Hiyo wamesema sana na huwezi kuwazuia watu kusema. Mimi ni mwanasiasa, I'm a politician. Na ukiona mwanasiasa hujadiliwi basi wewe ni mfu. Ilikuwa ni kwenye kanda, sio kwenye jimbo. Lakini Lema ameyazungumza yote, ameeleza yote. Alisema uchaguzi wa nyanda za juu kusini ulikuwa ni mbaya na Msigwa alionewa. Sitaki niongeze chochote, amezungumza kabisa. Mbowe alisaidia kufanya uchaguzi wa hovyo. Lakini nashukuru Mungu amelipa na yeye amepata uchaguzi wa hovyo hivyo. Amina amepata majibu. Tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Tutakapofika kwenye mto tutajenga daraja. Hizi 4R sio lazima Chadema wakubaliane nazo. Na wao ni watu wanaofikiri, wanayo haki ya kutoa maoni yao, lakini hiyo haimaanishi kwamba 4R zinakuwa hazipo. 4R zinabaki pale pale. Kwa hiyo Chadema wakitaka kufuata sawa, lakini maridhiano hayahusu Chadema tu, yanahusu jamii nzima ya Tanzania. Ya, Chadema wana falsafa yao, wana namna yao ya kufanya politics. Maridhiano hayahusiani tu na Chadema. Mahusiano ya maridhiano yanahusiana na taifa zima. Tunataka maridhiano, wafugaji wafuge vizuri. Tunataka maridhiano, wakulima walime vizuri, bidhaa zao zipate masoko, kuna wafanyabiashara. Kuliziana ni jambo jema katika taifa. Na ndio maana hata Mungu katika vitabu vyake imeandikwa heri wamebarikiwa wanaoleta amani, peacemakers. Blessed are the peacemakers. Heri wapatanishi. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia wao wanasemaje, lakini hili swala ni la muhimu katika jamii. Hii ni nchi, hii sio family. Unapoongoza nchi kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya ulinzi, kuna mambo ya kiuchumi, kuna mambo ya kimahusiano. Kwa hiyo unapoiangalia taifa lazima uliangalie katika mapana yake. Yaani huwezi kunaro kuliangalia taifa kisiasa tu, uangalie masuala katika upana wake. Lakini swala zima la maridhiano linaleta maana na ni la muhimu katika taifa letu.
Lakini moja ya kitu ambacho wao wanakilalamikia ni kwamba
Hii nchi ina watu milioni 63. Chadema ni sehemu ya watu milioni 63. Kwa hiyo wao wana haki ya kuwa na mtazamo wao huo ambao wanao, lakini haimaanishi kwamba mtazamo wao lazima udikteti maamuzi ya taifa zima. Wanayo haki ya kutoa hiyo hayo maoni yao, lakini wajitahidi kama wanaweza kushawishi taifa zima waelewe. Lakini as we speak, Watanzania wanataka amani, wanataka maridhiano, na maridhiano yataendelea kuwepo kwa sababu maridhiano ni ya muhimu katika taifa. Sasa ni wakati mwafaka, tunatofautiana namna ya lini mchakato uchukue nafasi. Wengine wanataka katiba leo leo. Lakini katiba ni mchakato. Hata Chama cha Mapinduzi wanakubaliana na swala la katiba.
Lakini wanasema CCM ndio inachelewesha.
Inategemeana unaangalia kwa mtazamo gani. Ndio nimesema hii ni nchi. Hiki sio kioski. Hii ni nchi. Nchi inahitaji kuongozwa kwa hekima na busara. Na ni vizuri sana watu wanaotaka kupata madaraka au wanapojadili mambo ya nchi, ni vizuri sana wakati mwingine wakae chini wakaielewa nchi inaendeshwaje au mataifa huwa yanaendeshwaje, serikali duniani huwa zinaendeshwaje. Unapozungumzia nchi, hii ni nchi yenye watu milioni 63. Hii ni nchi yenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hii ni nchi ambayo ina maadui vile vile. Hii ni nchi ambayo inatakiwa kukuza uchumi. Kwa hiyo unapolizungumzia hili swala, lazima unapozungumzia masuala ya mabadiliko ya kikatiba, masuala ya mabadiliko ya kiuchumi, masuala ya ulinzi, sio swala la kurupuka. Lazima uangalie kwa mapana na marefu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, watu wana haki kuzungumza, lakini tu kwa sababu mtu amesimama amezungumza, maana yake hilo swala lazima lifanyiwe kazi wakati huo. Kuna consequences zake unapofanya maamuzi makubwa, kwa mfano ya ubadilishaji wa katiba, masuala ya namna ya uendeshaji wa mambo mbalimbali. Ndio maana mambo hayo yanachukua taratibu. Kwa mfano, biashara ya utumwa duniani hakikuwa jambo jema, lakini ilichukua muda mrefu sana kukomesha biashara ya utumwa. Wanawake kukandamizwa duniani halikuwa jambo la haki, lakini imechukua miaka mingi sana wanawake kupewa haki zao. Huko Marekani miaka ya 50 na kitu bado wanawake walikuwa hawapigi kura. Walikuwa yani, siwezi kusema miaka ya 50 na kitu, lakini wameanza kupiga kura hivi karibuni. Mwanzoni ilikuwa ni jambo ambalo ni la hovyo sana, watumwa kuuzwa. Kwa hiyo hili jambo ni baya, linaweza likawa halipendezi machoni pa watu, lakini sio kitu cha kubadilisha siku moja. Na ndio maana hata sasa dunia hii 50-50 kwenye utawala kati ya wanawake na wanaume, hata nchi zilizoendelea huko bado naona ni ngumu.
Marekani haijawahi kuwa na rais mwanamke mpaka leo, kwa maana kwamba na demokrasia yao hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema, watu wanaweza kuwa wana mawazo ya kutaka kuleta mabadiliko ya kikatiba. It's true, ni jambo jema, lakini sio kitu cha siku moja unaamka kama kwenye kioski chako unaamua leo upake rangi ya kijani, kesho ya njano. Hii ni nchi. Kwa hiyo tunaposhughulika na nchi lazima tuangalie pros and cons, kwamba michakato ya kutaka wanawake wapige kura imeanza zamani. Hata michakato ya kidemokrasia hii haijaanza tu hivi, imeanza zamani. Kwa hiyo vitu vinakuwaga ni shida kubwa ya walio wengi wapinzani ni kwamba wanataka wapate mavuno saa hiyo hiyo. Hawako tayari kujenga misingi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Yeah.
Wewe ni ukiachana na kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini bado wewe ni nguli wa siasa hapa nchini Tanzania. Hii siasa ambayo ipo hivi sasa nchini Tanzania unaweza ukaizungumziaje?
Mimi tutazungumza mambo mengi sana kuhusu siasa, lakini siasa lazima iwe na uchumi. Siasa inayotoa majawabu ya changamoto ambazo wanazozipata Watanzania. Tukipiga siasa tu domo bila kuwa wahalisia katika maisha ya Watanzania, hiyo siasa itakuwa haina maana. Kwa hiyo mimi nazungumzia ni vizuri tukawa na siasa yenye changamoto, yenye ushindani. Napenda sana mimi ushindani. Tushindane kwa hoja za kubadilisha maisha ya Watanzania, za kubadilisha maisha ya Watanzania kutoka kwenye uduni kwenda kwenye ubora. Siasa ambazo hazitupelekei kuwa na uchumi bora, hizo zinakuwa hazina maana. Nchi ni kubwa kuliko chama cha siasa. Kwa hiyo ushauri ambao naweza nikampa, kwanza arudishe trust kwenye public, kwa sababu chama chake kimepoteza trust, hakiaminiki.
Akiaminiki kwa maana gani?
Kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe amekiri kwamba chama chake kina rushwa. Akasafishe rushwa kwenye chama chake, haki kaonekane, matumizi ya fedha Chadema ili kubalike kwenye jamii, ili iaminike, matumizi ya fedha yaonekane. Mkaguzi mkuu wa serikali, mkaguzi na msimamizi mkuu wa serikali akipita kukagua Chadema aone kwamba wana hati safi. Chaguzi zao ndani ya chama ziwe za haki, kusiwe na ufisadi, uonezi na ubabe. Ndio atakuwa na uwezo wa kusimama labda kukosoa. Hiyo itachukua muda. Ushauri wangu ni ajenge hayo, kwa sababu bila trust chama kimepoteza, kama nilivyosema mwanzoni, credibility, moral authority na political legitimacy. Hawana uwezo wa kusema chochote kwa sababu kuna rushwa, kuna ukiukwaji wa haki, hakuna demokrasia, kuna ufisadi. Hivi akabisafishe kwa kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunavyoenda kwenye uchaguzi, waendelee kujenga nyumba yao kwa sababu bado haijakaa vizuri.
Kwa hiyo hata kwenye uchaguzi
Kama wanataka washiriki, kama wananchi watawaelewa, lakini mimi ninavyoona sasa hivi wananchi wanaielewa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Sasa kabla hujaenda Chadema, hujajiunga na Chadema, na ulikuwa katika chama cha TLP na ukatoka ukaingia Chadema, na sasa umetoka Chadema uko CCM. Pengine tutegemea kuona kwenye chama kingine cha siasa tena?
Chama cha siasa ni platforms hizi. Sasa inategemeana, siwezi kusema ndio au hapana, inategemeana. Inategemeana na mazingira yanayo kuna wakati watu wanabaki kwenye vyama vya siasa au wanatoka kwenye vyama vya siasa kutegemeana na mazingira. Mazingira wakati mwingine huwa yanawapelekea watu wengine waende sehemu zingine. Sasa hiyo inategemeana. Hiyo ni history.
Kwamba kuna kitu kikikosa tutegemee kuona.
Sio swala la kukosa kitu. Ni swala la mazingira. Kwamba kuna mazingira mengine kama unaona kwamba mimi naambiwa kwamba mimi nilionewa. Unaweza ukaonewa au unaweza ukaona chama kimepoteza misingi, na Watanzania wanatakiwa wajue, sio kuhama vyama sio jambo la ajabu kwa Msigwa. Rais wa Marekani Ronald Reagan mwaka 1932 alikuwa Democrat. Alipigia kura Democrat na aliwapigia kura Democrat kwa sababu walikuwa wametoa ahadi za maana na wananchi wa Marekani wakaamini. Lakini baada ya muda Democrat walipokuwa madarakani wakajisahau na ahadi zao na misingi yao. Ronald Reagan akaondoka akaenda Republican, akasema hawa watu walituaminisha kwamba watafanya haya, watapunguza kodi, hawajapunguza. Sasa mimi nimeondoka Democrat, nimekuja Republican.
Nani mwenye aliyemsaliti mwenzake? Ni mimi niliyeondoka au wanademokrati ambao wametusaliti, wamenisaliti mimi na wapiga kura wengi tuliowaamini. Kwa hiyo akaondoka na akawataka wa rais wa Marekani. Lakini sio huyo tu. Donald Trump aliwahi kuwa Democrat, aliondoka. Hillary Clinton aliwahi kuwa Republican, akaondoka, yuko Democrat. Ukienda Kenya hapo wakina Ruto au wakina Raila hapo, haya ni mambo ya kawaida kwenye masuala ya kisiasa. Mwanzilishi wa kuhama vyama ni Winston Churchill, alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Amewahi kuhama chama na akarudi tena chama kile, kutokana na mazingira yaliyopo, kwa sababu mwisho wa siku tunasimama kwenye vyama vya siasa kutaka kulipeleka gurudumu mbele. Anapokuwepo mtu anakuhamisha hata ndoto zako, huwezi kufia kwenye ngozi kama kupe, kama unaona kwamba unaweza ukatoa mchango wako kwa ujenzi wa taifa ukaenda mbele. Hata South Africa wamehama, wakina Zuma alikuwa ANC. Saizi yuko Mkhonto we Sizwe. Wamehama wakina Ndilozi. Wamehamia huko wakina nani, majina na mwingine nasahau. Hapa hapa Tanzania watu wamehama. Maisha ni pamoja na furaha. Yaani huwezi kukaa mahali ambapo furaha huna. Maisha ni pamoja na furaha.